Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ninayo taarifa hapa kwa kile kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na hatma ya kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi. Michezo miwili ambayo imeweza kumfanya kuwa na wakati mgumu toka alipoweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hakuna nyakati ngumu ambazo amepitia kama hizi ambazo amekutana nazo kwa wakati huu, ambapo mashabiki wa klabu ya Young Africans wao hawana shaka juu ya kile kinachoendelea, lakini sintofahamu ambazo zinazoibuka ndo zinazofanya mashabiki wa Young Africans kutokuelewa ni nini ambacho kinachoendelea. Je, kweli klabu ya Young Africans wamefikia hatua ya mazungumzo ya kuhusu kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi? Majibu yote ninayo hapa na sintofahamu zote nitakwenda kukutatulia hapa kwa kile nilichoweza kukuandalia hapa katika chaneli yako ya Winner Media. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa, kwa sababu taarifa mimi nimekusogezea hapa hapa ndani ya kikosi cha klabu Young Africans. E bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi kocha ambalo amekalia Miguel Gamondi ni kama linawaka moto kwelikweli, ni kwa sababu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho, huku mashabiki wenyewe ni kama wametulia, lakini sintofahamu ambazo zinaibuka katika mitandao ya kijamii juu ya kocha huyo kuondoshwa ndani ya kikosi hicho, ikidaiwa ya kwamba kulikuwa na kikao ambacho kiliitwa kuhusiana kujadili mustakabali wa klabu ya Young Africans ilipo na inakoelekea katika michezo ya kimataifa. Licha ya kupoteza michezo miwili, kocha huyo inaelezwa kwamba hakutokea katika kikao hicho na kusema kwamba ana udhuru, kitendo ambacho mabosi wa Young Africans pengine iliweza kuwarejeshea maswali. Sasa inatajwa kwamba Miguel Gamondi huenda makubaliano yakafikiwa muda si mrefu juu ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Taarifa zinadai ya kwamba muda wowote taarifa inaweza ikatolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans juu ya mwamba huyo. Takwimu za Miguel Gamondi na huyo ambaye anatajwa kwamba ni mbadala wake anaitwa Kheireddine Madoui. Yeye anatoka kule nchini Algeria ambako anatajwa kwamba anakuja kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kheireddine amecheza michezo 8, ameshinda 4, amedraw michezo 3, amepoteza mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi, yeye amecheza michezo 10, ameshinda 8, amedraw, hajadraw mchezo hata mmoja, ila amepoteza michezo miwili. Vipi wanajangwani? Je, Gamondi aendelee ama kocha mpya atue ndani ya kikosi hicho? Licha ya kwamba ikitajwa kwamba Gamondi kinachomuondoa Young Africans sio kwamba ni matokeo, kwa mujibu wa wanavyosema kwamba Miguel Gamondi kinachomuondoa ni matatizo binafsi kati yake yeye na wachezaji pamoja na benchi lake la ufundi, kutokuwa na maelewano yeye na baina ya watu katika kikosi cha Young Africans. Kocha Gamondi hakuwa na furaha kabisa, tena alishindwa hata kunitizama ama kuweza kuweka wazi. Aliweza kumchana Haji Manara na kumwambia kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hawataki aendelee kuwepo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo Haji Manara aliweza kuitoa kwa siku hii ya leo, ambayo pia imeweza kugusa vyombo vingi vya habari, watu wakijiuliza kunani mpaka Manara kuweza kuzungumza hivyo. Amezungumza vitu vingi kweli kweli, kazungumzia hadi uhusiano wake na rais wa Young Africans. Engineer alionekana ni mtu wa kwanza kabisa kuwaaminisha mashabiki wa Young kwamba Manara ni moja kati ya watu sahihi kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga, lakini mwisho wa siku kilichotokea nyuma ya pazia kikujulikana. Alipoweza kufungiwa kuja kurudi, mambo yalibadilika kweli kweli. Sasa Ally Kamwe yeye anasema ya kwamba Yanga yetu ikiwa Benjamin Mkapa, ambapo wamiliki wa uwanja hawana roho za kichawi, Hii inakuja ni taarifa nyingine kwa kile kilicho tokea, ambapo uliweza kushuhudia Young Africans wao walisema ya kwamba wanatarajiwa kuweza kubadilisha uwanja ambao watakuwa wanatumia nyumbani katika michezo yao, ambapo katika michezo ambao waliweza kucheza uliweza kushuhudia walikuwa wakitumia uwanja wa Azam Complex Chamazi pale, lakini mwisho wa siku ukaweza kushuhudia Young Africans wanasema ya kwamba pengine ndio itakuwa ni mechi yao ya mwisho ya Tabora United kucheza katika uwanja huo, na ndio maana pengine Ally Kamwe kaandika haya ambayo amesema kwamba Yanga yetu ikiwa Benjamin Mkapa, ambapo wamiliki wa uwanja hawana roho za kichawi. Hichi ndio pengine inaenda kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, wakitajwa kwamba pengine kinachoweza kutokea ni kwamba tegemee kuweza kuona pengine sasa hapa Miguel Gamondi kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba kikao ambacho kimefanyika baada ya mazungumzo inaonyesha kwamba maelewano ni mazuri, lakini kwa upande wa Manara, yeye na viongozi wa Yanga kidogo kumeanza kuwa na tofauti toka kilichoweza kutokea katika kuenguliwa kwake katika nyadhifa yake ya afisa habari wa klabu ya Young Africans. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Kibwana Shomari. Huyu ni beki wa kulia wa klabu ya Young Africans. Kwa misimu miwili nyuma aliuwasha moto kweli kweli, wa Tanzania tukajivunia kweli kweli, licha ya kuwa na kimo kidogo, lakini shughuli ilikuwa ni pevu kweli kweli. Watu wakasema kwamba kweli Kibwana Shomari ubora wake ulidhihirika katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo alifikisha Young Africans mpaka hatua ya fainali. Sasa kilichoweza kutokea baada ya kutoa kocha Miguel Gamondi, nafasi ya Kibwana Shomari imekuwa ni hafifu kweli kweli kupata ndani ya kikosi cha Young Africans. Watu wanajiuliza kunani, kwani nini kimemkuta Kibwana Shomari mpaka Dennis Nkane anashuka kuja kucheza kama beki namba 2, lakini sio eneo lake halisi, huku Kibwana Shomari akiwa yupo benchi, yupo salama kabisa, haumwi wala hana majeraha yoyote. Sasa baada ya kupoteza namba katika kikosi cha kwanza chini ya Miguel Gamondi, beki wa kulia wa Yanga Kibwana Shomari ameomba kuondoka klabuni hapo katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa mwezi ujao ambao utakuwa ni mwezi wa 12. Kibwana aliyeitumikia Yanga kwa misimu miwili kwa mafanikio chini ya Nasri Nabi amepoteza namba mbele ya Yao Kouassi aliye majeruhi kwa sasa. Nafasi kikosini kwake hivi sasa anachezwa ama inatumikiwa na winga Dennis Nkane. Chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo kimesema kwamba Kibwana ameandika barua ya kuomba kutolewa kwa mkopo katika dirisha dogo linalofunguliwa katikati ya Disemba na kufungwa Januari mwakani. Kwa hiyo yanayoendelea kwa sasa, pengine tusubiri Young Africans wenyewe watakuja na taarifa ipi juu ya hiki ambacho kinachoendelea katika kikosi chao. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment juu ya